Ninawaomba sana wabunge, najua maneno ni mengi. Kwa waganga nendeni shauri yenu, wengine watawapaka mikosi, lakini ninajua hamuendi waheshimiwa wabunge, sana sana muende kanisani na msikitini kumuomba Mwenyezi Mungu, ambapo ndiko kwenye baraka nzuri. Lakini kazi itaisha tu, tumuendelee kumuomba Mungu. Kwa hiyo nawapongeza ninyi mlioteuliwa, lakini ni kwamba tumefanya hivyo kutokana na hizi nafasi kwamba tunataka serikali iendelee kwenda. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza, lakini nilikuwa najaribu kuangalia mawaziri wakuu waliotangulia na muda waliokaa, nikaona niandike haraka haraka. Sasa sifahamu kama nimepatia. Waziri mkuu wa kwanza alikuwa Mwalimu Nyerere ambaye alikaa mwaka 1960 hadi 61 akiwa anaitwa Chief Minister. Baadaye mwaka 61 hadi 62 akawa waziri mkuu. Aliyefuata alikuwa Kawawa mwaka 62 mwezi Januari nafikiri hadi Disemba. Na baadaye Kawawa akawa waziri mkuu tangu mwaka 72 hadi 75. Kwa hiyo akatumikia miaka mitano. Akaja Edward Moringe Sokoine mwaka 77 hadi 80 akatumikia miaka mitatu. Akaja Cleopa Msuya akatumikia mwaka 80 hadi 83 akawa amefanya miaka mitatu. Akaja tena Edward Moringe Sokoine mwaka 83 hadi 84 akawa amefanya kazi mwaka mmoja. Akaja Salim Ahmed Salim mwaka 84 hadi 85. Kwa hiyo Salim Ahmed Salim akafanya kazi ya waziri mkuu mwaka mmoja. Akaja Joseph Sinde Warioba mwaka 85 hadi 90 akawa amefanya miaka mitano. Akaja John Samuel Malecela mwaka 90 hadi 94 akawa amefanya miaka minne ya uwaziri mkuu. Najaribu kuwatajia hii miaka ili mjue kazi ya uwaziri mkuu isivyotulia. Akaja Cleopa David Msuya mwaka 94 hadi 95 akafanya kazi mwaka mmoja. Akaja Frederick Tluway Sumaye, yeye ndiye akapiga mwaka 95 hadi 2005, miaka 10. Akaja Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2005 hadi 2008, miaka kama mitatu. Akaja Mizengo Kayanza Pinda mwaka 2008 hadi 2015, miaka 7. Amekuja Kassim Majaliwa mwaka 2015 hadi 2020, na sasa ndiye ameanza mwaka mwingine. Kwa hiyo miaka ambayo ameshaitumikia ni miaka mitano. Ukiangalia hizi nafasi za waziri mkuu, maana yake ni nafasi ambazo hazina garanti. Nilikuwa ninaangalia kwenye vyombo vya habari na wengine wakishangilia wakisema Mheshimiwa Kassim sasa amepata miaka mingine mitano, kana kwamba nimeshawaambia atakaa miaka mitano. Na wakazi wa Lindi nikasikia wengine wanafurahia na wengine wanajipongeza mahali fulani kwamba tumepata waziri mkuu kusini tena Kassim miaka mitano mingine.
Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na nataka nimwambie Mheshimiwa Kassim na Watanzania, kazi ya waziri mkuu haina garantii. Na nilitaka nilizungumze hili Mheshimiwa Waziri Mkuu aelewe. Itategemea na performance yake. Kwa hiyo tumuombee ili angalau afikie kwenye rekodi ya Mheshimiwa Sumaye. Miaka ambayo alionayo na garantii ni miaka 5 ambayo ameimaliza. Hii mingine ni probability, na ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu sisi wanasiasa tuna tabia ya kufurahi furahi. Mimi nampa pole na Mama Majaliwa, jitayarishe kwenye hilo, muombee mume wako, anasema nakupa raha. Huu ndio ukweli. Na hata kwa mawaziri hawa niliowateua wawili na hata wale nitakaowateua hawana garantii, kwa sababu sisi tumezunguka kuahidi kwa wananchi kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Wananchi wametupa kura nyingi, wametuamini. Imani yao ni lazima iwe reflected kwa yale tutakayoyafanya. Imani yao ni lazima tukailipe sisi. Imani walioitoa kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima tukaitimize kwa nguvu zote. Na hii ni kwa sisi tunaochaguliwa huku kwenye baraza la mawaziri, including waziri mkuu na mimi na makamu wa rais, lakini pia hii iwe reflected kwa ninyi wabunge. Kupata asilimia 84.4 ni kitu kikubwa mno, ni deni kubwa mno, haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Wabunge 28 wanapita bila kupingwa, halafu wabunge wengine wameshinda kwa asilimia 97, 98, ukitoa tu wachache. Hili ni deni kubwa, na kutokana na deni hili lazima sisi lituumize sisi wote wachaguliwa, waheshimiwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania rais wa Zanzibar apate asilimia 76. Mpaka Pemba tumepata viti wabunge kule. Maana yake wananchi wametukopa imani, na sisi lazima tukafanye makubwa sana. Na ndio maana waziri mkuu nampongeza, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita alifanya kazi super. Ni mnyenyekevu, msikivu. Anayoyasema Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kweli, mkichekeana hamwezi mkafika.